Hii kwenye dunia hii usipokuwa makini kiroho utapata tabu sana. Kuna saa ingine wacha tuache kuhubiri, sio unaenda Ulaya, unaenda Amerika, tukupe hii. Kwa usipokuwa na maombi utapata shida duniani. Omba.
Amen.
Mwambie lako omba.
Omba.
Mwambie omba.
Omba.
Mwambie omba. Uwe makini kiroho. Mtu aliye makini kiroho kwanza anajilinda na dhambi na uovu, alafu anadumu katika maombi. Alafu pia akiona kuna kitu kibaya cha uovu kinaingia kwenye ufahamu wake, anakishughulikia mapema kitoke, kwa sababu yeye yuko makini kiroho. Lakini asiyokuwa makini kiroho, hata uovu mfanyie anapotaka, hana shida, anaona kawaida. Matokeo kila siku utukufu wa Mungu unaondoka. Uwe makini kiroho. Mwambie jirani yako uwe makini kiroho katika maombi.
Uwe makini.
Sema katika maombi. Katika maombi. Katika maombi. Katika maombi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi pia unakuwa na uwezo wa kushinda. Unashinda. Hakuna kifungo chochote, kiwe kikubwa, kiwe kidogo, kiwe maarufu, kitakuja juu yako alafu wewe kikakushinda kama ukiwa na maombi. Mwenye maombi anashinda vita vyote, kwa sababu kinachomwamua ndani ni nguvu ya Mungu iko ndani yake. Sema amen kama unaelewa. Mwenye nguvu ya maombi anashinda mambo yote. Anza kuomba uone utakuwa na nguvu za ajabu. Hakuna atakaye kusogelea, hakuna mtego utakaotegwa kwako utakunasa. Kwa nini? Una nguvu iko ndani yako. Pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya maombi, pokea roho ya Yesu, pokea roho ya maombi. Na ndio maana adui anakuzuia usiombe. Anakuzuia usifanyeje? Usiombe, kwa sababu anajua ukiwa na maombi una nguvu. Hebu fikiria, leo usiku umeomba, kesho usiku umeomba, kesho kutwa umeomba, si unapokuja unaomba, yaani unakusanya tu nguvu za Mungu. Nani atakaye kusogelea? Nani atakaye kugusa? Akigusa mgongoni moto, akigusa kichwani moto, akigusa tumboni moto, gusa kifuani moto, gusa miguuni moto. Maana umeomba wiki hii, wiki inayokuja unaomba, wiki inayokuja, yaani wewe hupumziki kwenye maombi kila siku. Maombi ni maisha yako.